Mgeni rasmi, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ndugu Kaimu Mkuu wa Mkoa, mama yetu Mama Christina Mndeme, mkurugenzi wa Don Bosco, Mheshimiwa Mstahiki Meya, Baba Vika General, Kaimu Mkurugenzi wa Manispaa ya Dodoma, Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Mkoa, Waheshimiwa madiwani mliopo, walimu wakuu na walimu mbalimbali wa shule za msingi 10 mliopo hapa, na ndugu wazazi na wafadhili wetu wote kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii kukushukuru sana kwa kujumuika nasi siku ya leo, siku muhimu kabisa, tukiwa tunaandika ukurasa mpya kwenye sekta ya elimu katika mkoa wetu wa Dodoma, lakini hasa jimbo la Dodoma mjini. Nachukua fursa hii kwa kukubali mwaliko wetu na kuwa tayari kujumuika nasi kushuhudia tukio hili kubwa ambayo itawafanya sasa wawe na fursa ya kusoma vitabu vingi kupitia hivi vishikwambi. Naamini kabisa kwamba sekta ya elimu katika eneo letu, kwa maana ya uelewa wa vijana wetu wa shule ya msingi katika masuala mbalimbali ya kidunia, lakini na mitaala inayotuongoza utakuwa mkubwa zaidi. Na pia ni imani yangu kwamba kupitia mpango huu basi itasaidia sana watoto wetu hawa wenyewe kuwa watoto wa kizazi cha leo, ambapo dunia imebadilika sasa, dunia imekuwa katika viganja na ni rahisi kuweza kupata information nyingi tofauti tofauti kupitia teknolojia ya kisasa. Kwa ni imani yangu kubwa kabisa ya kwamba mabadiliko katika sekta ya elimu leo tunashuhudia rasmi, na huu ukiwa ni mpango wa kwanza tu, ikiwa bado inakuja mipango mingi baadaye ya kuweza kusaidia kuboresha sekta ya elimu, ambao mwisho wa siku wanachokipata ni kidogo sana. Kwa katika kuwatia motisha, nimeona kazi hiyo pia niifanye, ili ni lengo langu kubwa ni kuona katika jimbo la Dodoma mjini tunasaidia sana kuongeza ufaulu, lakini vile vile kuwajali watumishi wetu ambao ndio hasa walezi wa watoto hao. Kisha tunavitumia kwa makusudi, kwa malengo yaliyokusudiwa, na mwisho wa siku vilete tija kwa watoto wetu, lakini pia na wanafunzi pia. Mlichokipata leo ndio msingi wa maisha yenu. Naomba mkitumie kwa ustadi mkubwa ili kuwasaidie na viwafae katika maisha yenu, na mwe mmejenga msingi wa maisha yenu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Makamu Rais, nashukuru sana kwa nafasi hii. Asante sana.
Studio, Mheshimiwa, samahani kidogo, mkuu wa mkoa. Padri yuko wapi?
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Msaada wetu katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Neno lako e Bwana laweza kutubariki na kuvibariki vifaa hivi ambavyo vimewekwa mbele yetu. Tunaomba vifaa hivi ambavyo watavitumia watoto wetu viwapatie elimu stahiki ili wakutumikie wewe Mungu Baba na kuwatumikia watu wote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie ninyi nyote.
Sasa Mheshimiwa Makamu wa Rais anakata utepe. Naomba tumshangilie. Moja, makofi na vigelegele kwa nguvu sana jamani. Asante sana. Tumshangilie Makamu wa Rais kwa nguvu sana kwa kufanya kazi nzuri.
Kikuyu Primary wafike mbele haraka. Kikuyu, St. Home waje. Mlima Primary wajiandae. St. Gaspar mbele, huku Mlima afike. DCT Holy Trinity. Mlima tafadhali.
Wa Mungu, waheshimiwa wakurugenzi na viongozi wa Don Bosco NET, ndugu zangu mliopo hapa, walimu wa shule, wazazi wa wanafunzi, wanafunzi, vikundi vya burudani, ndugu zangu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari za jioni. Tumsifu Yesu Kristo. Nawashukuru ndugu zangu. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia leo kuwa wazima na kufanya lile tulilolikusudia, na Mungu atujalie tumalize salama. Lakini pili, nichukue nafasi mahsusi nimshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri Mwanangu Mavunde pamoja na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya na viongozi wengine wa Dodoma kwa mwaliko huu wa kuzindua mradi wa digitali kwa shule za msingi. Nichukue fursa hii pia kuwapongeza wote waliochangia kwa njia moja au nyingine na kufanya mradi huu leo uwe wa mafanikio. Nichukue nafasi ya kupongeza Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Don Bosco NET, Profuturo na walimu ambao wamo katika kutekeleza. Anacheza lakini mzima mzima, kiungo hata kimoja kikati. Nikajua huyu ni jeshi, lakini nikamuona coordinator mzuri kweli, nikasema huyu waziri wa TAMISEMI. Alikuwa anakipanga vizuri kikosi chake, akifanya mkono hivi wote wanapata, nikajua huyu waziri wa TAMISEMI. Kwa hiyo nilikuwa naona watu wengi katika ile ngoma. Vijana asanteni sana, lakini hongereni walimu kwa kudumisha utamaduni, na naomba muendelee kufanya hivyo, kwa sababu asiyetukuza utamaduni wa kwao ni mtumwa. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, kama nilivyosema awali, nimefurahishwa sana kuona mkoa wa Dodoma ambao ndio makao makuu yetu ya nchi imejipanga kwenda na kasi ya dunia ya kidijitali na teknolojia kwa kubuni wazo hili la kuwakabidhi wanafunzi vishikwambi iPad waje watumikie viwanda vyetu. Viwanda vingi hivi sasa duniani vinaendeshwa kwa mitambo ya kisasa. Kwa mfano, uvunaji wa pamba na kahawa siku hizi unavunwa kwa mashine, tofauti na zamani tulivuna kwa mikono na kuweka kwenye mabegi mgongoni au tumboni. Sasa hivi ni mashine zinapita na kuvuna kahawa au pamba na mambo mengine, lakini mashine zile lazima ziwe zina operators, watu ambao watazitumia kuvuna hiyo pamba. Ni hawa ambao wanatayarishwa na mwelekeo huu. Sasa ili kujiandaa na Tanzania ya viwanda, ni lazima kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapatiwa elimu bora ya kisasa inayoendana na mapinduzi ya sayansi na teknolojia yanayoongoza duniani hivi sasa. Kwa bahati nzuri, mbunge wetu amekuwa na one step ahead, amekwenda haraka pamoja na mikoa ile mingine ya majaribio, lakini yeye amekuwa wa kwanza kuzindua katika mkoa wake. Hongereni sana. Na uzinduzi huu tunaofanya leo hii wa kukabidhi iPad ni maandalizi sahihi ya kuwanoa vijana wetu katika kuelekea Tanzania mpya ya viwanda vitakavyoendeshwa kwa teknolojia ya kisasa. Ndugu zangu, mradi huu wa kidigitali kwa shule za msingi umekuja wakati mwafaka kwa sababu utawapa watoto wetu na vijana wetu walio katika mazingira magumu fursa sawa kupitia elimu kwa njia ya kidijitali na kuwawezesha wahitimu wetu kushiriki na kupata fursa sawa na wengine duniani kote. Mradi huu hautachagua nani kwao kukoje au nani amekujaje hapa shule. Mradi huu kila mwanafunzi atakuwa na iPad yake, atakuwa na kishikwambi chake, masomo yatakuwa ni yale yale. Kwa hiyo fursa ya uelewa ni kila mtu na kichwa chake, lakini mafunzo ni Yale yale hayatachafua. Lakini nzuri zaidi, Mheshimiwa Mbunge ametuambia hii ni hatua ya kwanza. Ya pili, atahangaika kutafuta walimu wa sayansi wafungiwe vitendea kazi ambavyo vitawawezesha shule zote za jimbo lake zitakuwa zinasoma science subject moja wakati mmoja, shule zote za sekondari. Kwa hii ni hatua nzuri. Naomba tumuombee kwa Mungu amtie nguvu, ampe uwezo, malengo yake yale yafanikiwe, ili Dodoma tunapojitayarisha kuwa jiji, tuwe jiji la sayansi na teknolojia. Tuwakute mkiwa katika hatua hiyo. Mimi ninakotoka haya hayajafika. Wananong'ona hapa na mbunge, nawaambia ndugu yangu, hebu nipenyeze basi na mimi huko. Angalau nilikotoka ukiwa na hivyo, wakija kutembea watasema makamu wa rais kwao kuko vizuri. Na baada ya kusema hayo, sasa nitangaze rasmi kwamba mradi huu wa kuongeza kiwango cha elimu kwa kutumia dijitali na teknolojia katika shule za msingi sasa umezinduliwa rasmi.
Chapa kazi ali wa watu. Naomba tukae. Jamani, naomba tuongeze makofi mengine mengi mengi. Hebu wanafunzi wasichana semeni hi. Semeni oh my God. Hey, unajua wanafunzi wasichana sasa hivi mnakuwa mnagusa tu. Hamna ile kucheza cheza rede nini? Na wale wasichana wembamba ndio walikuwa wanaongoza kwenye usuluhishi, kwenye rede. Unashangaa tu mpira ile naruki, ola, ola, umepigwa, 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 umepigwa. Hamna tena yale mambo ya kusutana. Unajua raha ya msuto, sharti sketi ilikuwa iwe ina marinda kama 81 hivi. Alafu ukisha msuto msindikiza na kawimbo. Nisute, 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 nisute. Sasa siku umevaa mpya. Nikusute, nikusute, nikusute. Sisi tunasoma ilikuwa hamna sijui viti. Ilikuwa mtu unatunga mwenyewe wimbo wa kuingilia na step. For example unatokea hapa. Wanangu njera tunaingia, sikilizeni vinanda, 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 oh vinanda, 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 oh. Tena hapa anaimbisha sio mtu yoyote, mtoto wa mwalimu.